Hello, hello, my good people. Mko aje? Mnaendelea aje? How are you doing? Mi niko poa, niko salama, nashukuru Mungu. Sijui wewe mahali upo kama uko poa, sijui unaendelea aje. But I hope kila mtu ako salama. Na mnaona situation mahali iko, tuko sasa, mambo ni magumu. Mwenye tulikuwa tunategemea ashaenda. But I hope that Charles atapatikana. Mimi nikikaa chini, when I figure out everything, I conclude that Charles atapatikana. Anyway, sometimes when things happen, tunasema tusiblame mtu. But kuna some extent tunafika tunasema kuwa kuna kitu kingekuwa at least kingefanywa mambo hayangekuwa hivi. Sisi kila mtu hapa tulijua kuwa Charles alikuwa ni mtu wa maana sana kwetu, including Senior Dave mwenyewe. Alijua kuwa kama kuna mtu angemsaidia ni Charles. Maana Charles ndiye angempeleka hadi kule Zanzibar aweze kujua mahali Mavingumu anaishi. Meaning we all knew that kama kuna mtu angetusaidia ni Charles. But the point is that I'm wondering why wakaamua tu kuachilia Charles hivyo. Wakamwachilia tu. Hata hii Kenya yetu yenye tuko saa hii, hata serikali yenyewe ikijua kuwa mtu fulani, huyu mtu atakuwa wa msaada sana kwa serikali, huyu mtu huwa anapewa ulinzi kila mahali. Mtu akiona kuwa huyu mtu ni wa maana, huwa anapewa ulinzi. But Senior Dave aliachilia Charles hivyo, alimwachilia hata hakumwekea any kind of security. Ni kama akajua kuwa huyu atapambana, akamwona kama ni shujaa. But tuliona Charles alijaribu. He tried a lot na alikuwa mshujaa sana. Hiyo nayo acha tumpe pongezi lake, maana alijaribu. Alikuwa hata karibu kumuua Bravo. Kama si akina Chambe waliingilia kati, na I'm very sure ingekuwa Bravo alikuwa amepea akina Chambe pesa mapema, vile walimuomba wakamwambia hebu tupe pesa, angekuwa amewapea na ile mapema, hata hawangemsaidia. Ni kama walikaa wakakumbuka kuwa yes, tumemleta hadi kwa Charles, ndio huyu Charles anataka kummaliza na pesa hajatupa. Ndio maana wakaingilia kati, wakampea nguvu za kichawi. Hata mi nimekuwa nikiwaambia every time, nimekuwa nikiwaambia kuwa Bravo has nothing. Bravo hata nguvu hana. Bravo hana lolote. Anachotegemea ni nguvu tu za uchawi. Hizo ndizo anategemea. Hata nyinyi mlijionea na mliona vile Charles alikuwa karibu hata anamuua, alikuwa karibu anammaliza. But Chambe kukumbuka kuwa bado hatujapewa pesa, bado 600,000 hatujaipata, wakaamua kuingilia kati na uchawi yao, na ile uchawi yao ndio ilimpea Bravo nguvu. Bravo akaweza kummaliza Charles, but hajammaliza. Hatuwezi sema kuwa amemmaliza, ni ile walimwekea uchawi, wakamwekea uchawi hadi akaweza kuinuka, wakaenda naye. But I'm very sure Charles will be back. Senior Dave alituambia mission ya kumtafuta Charles is on na ikuwe ya haraka mno, maana sasa hapa hakuna hata safari ya Zanzibar. Maana mtaendaje? Mtaenda na nani? Na hata mkienda, yes, mnaweza inuka muende, maana hata wewe ukiinuka tu hata saa hii unaweza inuka na uende Zanzibar, lakini unaenda wapi? Maana hawajui mahali Mavingumu hapo, na huyo ndio the main target. So ni mission ya kumtafuta Charles ikuwe ya haraka, wamtafute Charles haraka iwezekanavyo, so that Akipatikana tuweze kupanga safari ya kwenda Zanzibar. But mi vile niliona na vile niliona mambo yalikuwa yanaendelea na vile niliona mambo yalikuwa yana happen, Charles atapatikana na atarudi akiwa sawa na mambo yataendelea vile yalivyo. Anyway, ni tuombe. Hata kama yes tuliruhusu hapo kwa kutompea Charles that enough security, ni ile tu tuliona that mambo iko sawa, things are okay, na mkaona hapa katikati furugu ikakuwa mingi, ndiao akina Mavingumu wamekosa accident to Senior Dave. Anyway, hata Senior Dave wangekumbuka hata kumwekea security Charles. Mambo ilikuwa mengi, akili ilikuwa imekorogeka, ndio maana hata things zikaenda kuhappen. Maybe hata safari ya Zanzibar ingekuwa already ishakuwa because ya hii mambo mingi mingi ya kiuchawi, na mnaona wakiwa huko kwa Charles, Bravo anauliza tu, so amekuwa ni mtu wa kupanda matatu, and they were very happy. Alikuwa amefurahia sana kusikia kuwa Senior Dave amerudi kupanda matatu. But anyway, nikiwa live juzi ya Senior Dave alisema kuwa ataenda kuwa surprise. Hawa wachawi wataenda kushangaa mno, maana ataenda hata kukuja na gari nzuri hata kuliko pale alikuwa napo. Anaweza hata kuja na Prado, na hizo zote ni kupitia kwa nguvu za Yesu. Ni tuendelee kuomba, tuendelee kuombeana na watu wangu. Anyway, kuna watu wananiangalia na hawajanisubscribe pia. Hebu ni subscribe pia. You support me na mimi niko hapa kuwaletea na kuwaelezea kiundani, na hiyo ndo kazi yangu. Kazi yangu ni kuwaelezea, niwaelezee uweze kuelewa pale ambapo hujaelewa. Maana kama jana niliona watu walikasirika, watu walihuzunika, wengine hata wakalala kama hawajakula. Watu walikuwa na huzuni sana, wenye walikuwa hata wanafanya, wengine hata kazi ikashindikana kufanyika, maana waliweza kuona kuwa akina Bravo wamemshinda Charles. Watu walisikia vibaya, but mimi niko hapa kuwapea moyo na niko hapa kuwaambia kuwa lolote, anything can happen very soon. Charles achaenda hivyo, tusianze kulia na tusikue watu wa haraka ku lose hope. Niona wengine wame lose hope kabisa, wanasema "Ah, sasa hizi ni nini sasa tena imeanza hivi?" Hapana, in everything kuna challenges. That's what I know. Huwezi kuwa na maisha inaenda straight hivi without challenges. Challenges are many. Kila kitu challenges lazima ikue, ndio hiyo kitu ikue successful. So these are the challenges. Ni tuombe, tukuje pamoja, we pray so hard tuweze kuovercome all this, ili pia tuweze kumpata Charles na maisha iendelee kusonga vizuri. Anyway, my good people, tuendelee kuombeana na tumuombee pia Senior Dave and the whole team Senior Dave.